Ndugu waandishi wa habari, huu ni mwendelezo wa taarifa zetu na kila tunapopata mafanikio katika utendaji wetu wa kazi za kila siku. Leo tunapa taarifa kwamba tarehe ya jana majira ya mchana tumekamata watu watano raia wa China wa kampuni ya Sands Industry Company Limited iliyoko Mpamatwa, eneo la Bahi mkoani Dodoma. Tarehe ya jana askari wetu akishirikiana na kikosi cha kuzuia ujangili kwa kifupi KDU kanda ya Manyoni wamekamata nyara za serikali, magamba ya kakakuona ya mnyama kakakuona 652. Lakini pia tumekamata kucha 5 za kakakuona, kucha 4 za simba na jino moja la simba. Jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi kuona hawa wanashirikiana mtandao wa kina nani, wanapeleka wapi au wanauza wapi. Lakini sambamba na hiyo pia tumekamata flat screen 13, radio sabufa 2, speaker 5, deki 5, printer kompyuta 1, kingamuzi kimoja, booster ya gari 1 na bangi kete 12. Jumla watuhumiwa 12 wamekamatwa kuhusiana na vielezo hivi ambavyo nimemtaja ambavyo nitawaonyesha. Huu ni mwendelezo wa operation yetu mkoa wa Dodoma, na kazi hii inafanyika sambamba kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama nilivyosema. Kwa mfano kuhusiana na ukamataji wa hawa wanyama kakakuona, tumeshirikiana na kikosi cha KDU, lakini tunaendelea na kufanya operation mbalimbali. Kwa hiyo tutahama hapa tuone vitu ambavyo nimekuwa nikiwaelezea. Haya ndiyo ya magamba ya kakakuona mnayaona hapa. Fatu. Unajua vitu vingine hatutakiwi kuweka kwenye kadamnasi. Ni kwamba tumepata taarifa kwa wananchi wema, ametusaidia tukabahatika kumpata huyu na vitu hivyo, na tunaendelea kushughulika naye. Mazingira tukiyaeleza ni ngumu zaidi kwa sababu bado tuko kwenye uchunguzi. Swali jingine, mwendelezo wale ambao walimdhuru Mheshimiwa Tundu Lissu, tunaendelea na operation, tunaendelea kufuatilia, lakini bado dereva hatujampata. Bado dereva hatujampata, hajaja kutoa taarifa kwetu, tukaonana naye, lakini tunaendelea kwa vyanzo vile ambavyo tunakuwa navyo wenyewe, tunaenda taratibu.
Na yale magari mliyokamata nane, mheshimiwa, kuna taarifa zote mmepata?
Yale tunaendelea kutafuta, tunaendelea ukikamata unahoji, kitu kingine kinachosaidia ni tunataka usaidizi wa mtu ambaye anaweza kujua akatambua kwamba hii ndio yenyewe au haya sio yenyewe, lakini tunaendelea.